Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Mtoto unayemzaa alafu wewe ukawa ni mwovu, kabla hajafikia umri wa kufanya maamuzi yake binafsi, anahesabiwa upande wako mpaka pale atakapofika mahali aseme haya maisha baba anayoenda nayo sio sahihi, anafanya uchaguzi wa kumchagua Yesu. Kwa hiyo kuna wazazi wengi watawapoteza watoto kwa tabia zao, kwa sababu mtoto atahesabiwa kesi ya baba au mama pale ambapo baba si mwelekevu kwa Mungu. Na ndio maana watoto wote hawa ambao tunao, na ndio maana ukisoma leo nabii anasema kuna wakati watoto wakati wa kufufuliwa watakabidhiwa kwenye mikono ya wazazi wao, kama mzazi alikuwa ni mcha Mungu. Kama sio mcha Mungu, Mungu anashughulika. Ukitaka kujua, soma Ezekieli sura ya ngapi? Ya 9, hebu anza fungu la 4.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 9 fungu la 4, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia, pita kati ya miji kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Ndiyo. Sikiliza. Tia alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaotenda dhambi. Imeandikwa hivyo. Wanaolia na kuugua kwa kukosa pesa, wanaolia na kuugua kwa kukosa ajira, wanaolia na kuugua kwa sababu gani? Kwa sababu ya machukizo. Yapi? Sijui kama ulishaikuwa na uzoefu. Kuna wakati katika kuhubiri kwangu machozi hayaonekani, lakini unakuta kadiri unavyoelekeza afu watu hawafuati, unasikia kama macho yanawasha, kama vile machozi yanataka kutoka. Sijui ndio yale machozi ya mamba au samaki, sijui. Ni kwa sababu gani watu wanajielekeza katika machukizo, alafu wewe unachokiona ni hatari kubwa, alafu kadiri unavyoelekeza wanaelekea katika machukizo. Hawa wanalia, na sio kulia tu, wanaugua kwa sababu wanakuja, mzee wa kanisa, hebu angalia dhambi fulani, mchungaji, hebu angalia, wanalia mioyoni mwao, lakini kadiri unavyofikia hatua ya kuelekeza hawakusikii. Na ndio maana Yesu naye alifika mahali akawaangalia, akasema, akaiangalia Yerusalemu, akaona jinsi ambavyo hawamwelewi anachoambia. Akiangalia mbele anaona maangamizi ya mwaka 70 AD. Somo langu la Jumamosi hilo, maangamizi ya mwaka 70 AD, jinsi ambavyo damu itabubujika kutoka katika hekalu ambalo watu wasiosikia wamekimbilia hekaluni, kama vile ambavyo Hofni na Phineas walibeba sanduku la agano, wameshindwa kumtukuza Mungu katika maisha yao, wakifikiri sanduku la agano litawaokoa. Mungu naye akalifanya sanduku la agano kuwa kama boksi tupu, halikuwaokoa. Wakafa watoto wawili na baba yao analetewa taarifa, akadondoka akafa. Wakati huo mke wa mtoto mmoja wa Eli akaletewa taarifa akiwa mjamzito. Aliposikia tu kwamba sanduku la agano limeondoka, hakusikitika baada ya kupata taarifa ya mume wake, ila akasema Ikabod, utukufu wa Bwana umeondoka. Wale watoto wa Eli walikuwa wakitenda dhambi, wakicheza na sadaka ya Bwana, lakini kibaya kuliko hivyo vyote, walikuwa wakizini na wasichana waliokuwa wakihudumu hekaluni. Wanakuja kanisani, wanakuja kwenye kwaya, wanawachukua wasichana ambao wanahudumu hekaluni, wanazidi kuwaharibu, na Mungu akakusudia kuwaua. Ndio maana ukiangalia katika kitabu hicho neno la Mungu Mungu alikusudia kuwaua na akawafanya wasisikie tena kwa sababu walikuwa wanaharibu. Vivyo hivyo wakati huo sasa mama anasikia mume wake anafanya hayo huko badala ya kumtukuza Mungu. Lakini kilichomuuma huyu mama mcha Mungu ambaye mume wake alikuwa haelewi, kilichomuuma ni kusikia sanduku la Bwana limeondoka. Akasema Ikabod, utukufu wa Mungu umeondoka. Akazaa mtoto, na alipomzaa mtoto akamuita Ikabod. Wakati anazaa wakamwambia umepata mtoto wa kiume, lakini kwa uchungu wa sanduku la Bwana kuondoka, yule mama akafa. Hao wanalia na kuugua, na wanapolia na kuugua, kwa hiyo wanawekwa alama. Na huyo mama aliwekwa alama kwa sababu ya sanduku la agano kufanya nini? Soma vizuri Biblia uielewe. Kuna wakati unajaribu kuongea na mtu, unampigia simu, unamtumia message, lakini haelewi. Mungu anafika mahali anakusudia kuua. Ndio maana hapo anasema sasa amefika mwisho, lakini Mungu ni mwaminifu, hawezi kuwaua wacha Mungu na wasio wacha Mungu. Na ndio maana hapo katika Ezekiel sasa wanatiwa alama wale wanaolia kwa ajili ya machukizo. Machukizo gani tuliyoyaona pia jana? Ibada za sanamu, vitu ambavyo havifai ndani ya kanisa, mambo yanafikia kuharibikia hapo. Sasa angalia vizuri katika maisha unayokwenda naye, ili kwamba usije ukawa miongoni mwa wanaokusudiwa kuuawa. Na unapoendelea katika somo hili ambalo tunakwenda nalo hapo sasa, Mungu anasema pita wanaolia na kuugua. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ya machukizo. Hebu endelea.
Biblia inasema ya kwamba na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya miji ya nyumba yake.
Naam. Ndio. Sasa wamewekewa alama. Jana tumejifunza habari ya muhuri wa Mungu unavyo juzi. Ilikuwa ni juzi tulivyojifunza habari ya uumbaji. Tunajifunza habari ya muhuri wa Mungu unavyowekwa katika vipaji vya uso. Leo ni alama ya mnyama. Muhuri wa Mungu tulijifunza habari zake. Anasema sasa piteni, wale wasiokuwa na muhuri wa Mungu wanafanywa nini?
Anasema wale mkampige, jicho lenu lisiachilie wala msione huruma.
Naam.
Waueni kabisa, mzee na kijana, msichana na watoto wachanga na wanawake.
Ishia hapo Kevi. Uweni kabisa. Msichana ameachwa, kijana ameachwa, vitoto vichanga vimeachwa. Sasa vitoto vichanga si malaika? Mimi nikikutana mtu anasema, vitoto vichanga vina dhambi, naambia we, angalia maisha ya baba yake. Baba, mama ametenda dhambi. Na sasa kwa sababu ya dhambi haugui kwa ajili ya dhambi, kitoto chake kinauawa. Alafu anasema anzeni sasa, msianze nao washiriki, anzeni na mchungaji, baraza la kanisa, wazee wanaokaa mbele huko. Hebu endelea kusoma.
Lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama.
Usiguse mwenye alama.
Tena anzeni katika patakatifu pangu.
Anzia hapo patakatifu.
Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
Wazee wa kanisa mpo au mmesafiri? Mpo? Wewe na mimi kikombe kimoja. Lakini nilikuwa najaribu kueleza jinsi ambavyo dhambi inatembea kwa mtoto, lakini anapofikia mahali kama huyo binti Eliza hapo Agnes alipo ameshaanza kufikia maamuzi, Mary hapo alipo maamuzi, Naomi hapo alipo maamuzi. Na ndio maana nashangaa watoto mnatakiwa mbatizwe mkiwa na miaka 14. Mnapitisha miaka 14, 13, 14 ubatizo.
Ni nini kinachokusababisha usibatizwe wakati ushaelewa, lesoni zote zishakuelekeza nini cha kufanya? Nini kinachokusababisha usibatizwe? Ukiitishwa wito wa ubatizo mnarudi. Yaani ukishajua una miaka 12, 13, kasome mwongozo wa vijana, ndio umri wa kubatizwa. Na katika umri huu anaimarishwa. Washaurini watoto wenu wafikie kubatizwa wanapofika katika huo umri. Sasa sikilizeni, hapo ulipo utaendelea kuhesabiwa dhambi ya mzazi wako mpaka utakapofika kusema mimi sasa sijakwambia ukakatae kumtii mzazi. Biblia inasema enyi watoto muwatii wazazi wenu katika ila ukiona mzazi anasumbua kwenye mambo ya ibada unasema ninakutii sana baba yangu, lakini kwenye hili la Mungu ili niachie. Hapo ndio mgogoro unakoanzia, na hapo ndipo Yesu anakuja kusema nimekuja kutupa moto duniani, nimeleta upanga katika nyumba, watakuwa na farakana watu wawili watatu, watatu wawili, baba na mama, mkwe mkwe mtu, mtoto na baba, kwa sababu ya upanga. Upanga ni nini? Neno la Mungu, wala sio ule upanga unaokatia migomba huko. Neno la nani? Ukilielewa tu tayari mfarakano. Tena anasema ni nini nitakalo. Sasa Yesu anasimama, anaangalia Yerusalemu, anaona maovu, analia. Biblia inasema akauangalia mji, akaulilia, akaliangalia kanisa la mkuu, akalililia, akasema e Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetamani kukukusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mbawa zake, lakini hukusikia. Kwa sababu mwewe ni adui mwangalifu. Kwa sababu anajua mwewe anaweza akawachukua watoto. Sasa Mungu anakuja anakusanya, anaendelea kukusanya, lakini kingine trip kinaruka mgongoni wakati kuna adui mwangalifu. Yesu anasema nimefanya kazi kubwa, lakini hukunisikia. Laiti ungalijua ya kupasayo kufanya, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Ujumbe mgumu kabisa. Yaani unapoona nimesimama hapa mbele, niko kwa zamu yangu, kwa muda ambao nitakuwepo hapa, usinione kama nilivyokuambia katika ile siku, usiniangalie kama mimi. Wakati naposimama kati ya uzima na mauti, ninasimama kuelekeza hapa pana mauti, hapa pana uzima. Lakini moyo wa Yesu unabubujika. Na ndipo sasa Yesu alipoona hawakumsikia, akaamua kupanda na wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni. Kufika kule wanamwambia, Bwana, hebu tuambie siku za mwisho zitakuwaje? Kama kuna kitabu cha muhimu kusoma ni kitabu cha Mathayo sura 24 na Luka sura 21, ambapo Yesu aliwaita mlimani, akaenda kule, wakamwambia, Bwana, haya mambo ni magumu, hebu tuambie kuja kwako kutakuwaje? Na ndipo akaanza kuambia itakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Kasome mwenyewe. Na ndio maana mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Roho ya Unabii ambacho nitakupa sura yake kesho, anasema ujumbe wa Mathayo sura ya 24 uliletwa kwangu tena na tena na tena kama kitu cha kuangaliwa sana, na hebu wachungaji na walimu waache kufundisha vitu vya kawaida kawaida, wafundishe ujumbe ambao utachora mstari kati ya waovu na wema katika wakati tunaokwenda nao. Ndio maana mimi nikisimama hapa mbele nachora mstari. Na kuchora mstari na muomba Mungu anisaidie nisisimame sehemu ambayo ni hatari. Nitoke kwenye mstari mwekundu niingie katika mstari wa kijani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo nawaambia yatakayowasaidia. Kwa hiyo mtoto anapofikia umri wa kufanya maamuzi yanabaki kwake yeye.
Ukisoma Ezekiel sana anasema hatachukua uovu wa baba, ila kuna kitu kimoja anasema, kama baba alikuwa ni muovu sana, akatenda maovu toka alipozaliwa mpaka siku aliposikia saa ya wokovu ni sasa, akaamua kuacha na kumkiri Yesu, maovu yote yanafunikwa kwa damu ya Yesu. Lakini akajikuta amesahau, baada ya kutembea kwa muda akaanguka. Lile kosa moja, kasome vizuri Ezekiel, linafunua dhambi zote zinakuwa wazi. Hali kadhalika na yule aliyekuwa mtakatifu toka kuzaliwa akatenda mema yote, lakini akaanguka katika moja. Mema yote Biblia inasema hayatakumbukwa, ila lile ovu moja litakumbukwa. Ndio ule mchezo ambao anasema kadiri unavyotubu damu ya Yesu inafunika dhambi. Ukitenda dhambi inaondoka. Kwa hiyo kinachofanya ni ufunikaji na kufunua. Kufunika, kufunua. Inategemea sasa umefunika na kufunua mara ngapi. Je, ukikutana na ajali ya papo kwa hapo na ukazimikia hapo, utazimika ukiwa umeifunua au utazimika ukiwa umeifunika? Kwa maana mwisho wa siku zinafunikwa patakatifu na damu ya Yesu mpaka Yesu atakapokuja, atakapotakasa hekalu na akakukuta huko salama, zile dhambi zako zote zikiwa zimefunikwa na damu ya Yesu zinaenda kubebeshwa kwa Azazeli ambaye ni shetani. Anaubeba mzigo. Kwa nini shetani anang'ang'ana? Ni kwamba anajua kabisa atakosa watu wa kuwa naye, atakosa kampani, na anajua mzigo alionao ni mkubwa. Kama vile ulivyomlemea Yesu pale Calvary, akalia kwa dhambi ambayo ilikuwa imetendwa na zile ambazo zilikuwa hazijatendwa akaziokoa, akazifuta in advance. Kwa hiyo mzigo wote ukatua mabegani mwa Yesu. Siku ya mwisho huo mzigo utabebwa kwenye mabega ya shetani. Na ndio maana mbuzi wa Azazeli hakuuawa, ila mbuzi wa Bwana aliuawa. Yesu damu yake ikatutakasa. Mbuzi wa Azazeli alibebeshwa mzigo kwa imani pale kuhani alipokuwa anaweka mkono kwenye kichwa cha yule mbuzi, afu akishamaliza kuweka anabebesha kuhani mkuu mzigo wote. Kijana mmoja anateuliwa, anamswaga kwenda porini, anaachwa huko kwa sababu yeye atauawa kwa dhambi zake, si kwa mkono. Kwa hiyo kitakachomuua shetani ni uasi wake. Sasa tumeambiwa sasa tutoke katika mkatale huu ambao ni wa shetani na malaika zake. Sisi tunaenda kudandia gari ambalo sio la kwetu. Kama umenielewa kunyoosha mkono. Haya maombi ya siku 10 ya kuondoe katika maisha ya kawaida, ya kupeleke mahali ambapo utaenda kusimama imara. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa sikiliza, katika hali hii tukirudi pale sasa ambapo Nuhu alitenda ile dhambi. Baada ya kutenda dhambi, laana ikamwendea Nimrodi. Nimrodi ambaye alikuwa ni mjukuu akawa amenaswa na adui mwangalifu. Kwa hiyo Nimrodi akafanywa kuwa zana ya shetani katika kuwashambulia watu wa Mungu na kushambulia patakatifu pa nani. Ndio maana akaweka ibada ya jua, akaweka ibada ya mwezi, akaweka ibada ya nyota katika ibada ndani ya mnara wa Babeli. Na ndio maana ukisoma katika yale mapigo yale ya kwanza mawili, hilo jua ambalo waovu wamekuwa wakiliabudu, aidha katika uhalisia wa kuliabudu kama anavyosema Ezekiel sura ya 8:15 na kuendelea, au naomba nisomee Ezekiel sura ya 8 na kuendelea, au katika hali ya kuabudu katika siku ya hilo jua. Hilo jua walilokuwa wanaliabudu ndilo litakaloshushwa wakati wa yale mapigo na ndilo litakalowachoma. Kasome yale mapigo. Kama vile ambavyo Wamisri walikuwa wakiabudu vyura Na Mungu anapoleta mapigo, analeta mapigo kushughulika na wale waabudu na kile kinachoabudiwa. Walikuwa wakiabudu vyura kama Mungu, walikuwa wanamuita Heka, vyura kama Mungu. Tena vyura walikuwa wanawatemu kama miungu yenye huruma. Na Mungu alipoleta mapigo Misri, akawatandika wale vyura. Kwanza walikuja wakajaa, walikuwa hawajawahi kuwaona vyura wanatoka porini wanakuja, wakajaa mpaka kwenye nyumba ya Farao. Hakuna kutulia, lina kurukia kichwani, kwenye macho, kwenye tumbo, wapi, mara unashangaa liko kwenye shati. Ukifuatilia ile ilikuwa ni adha kubwa. Vyura wamekuwa wengi. Mungu anashughulika na hiyo miungu inayoabudiwa. Vyura wakawasumbua. Mwisho mpaka Farao akasema hii adha ya vyura imekuwa kubwa, akaenda kwa Musa. Lakini kabla ya hapo vyura wamekaa, Mungu akawaua vyura wote, nchi ikanuka uvundo wa vyura waliooza na kufa. Sasa mwisho wanasema huyu Mungu wetu mbona anatunyanyasa tena? Mungu anapofanya kitu kinachoitwa divine visitation, anapotembelea waovu, anapiga kote wanaoabudu na wanaoabudiwa. Sasa adui mwangalifu akaanzisha ibada ya miungu mitatu tuliona jana: jua, mwezi na nyota. Ilivyofika Babeli ikaitwa Ashtaroth, alafu nyingine ikaitwa ni Baali, ambayo huko Israeli Mungu alikuwa akipambana nao, na nyingine ikaitwa Tamuz. Lakini Wamisri wakachukua miungu hii wakaita Isis, Set au Seth na Horus. Sasa tulipokuwa tunamzika yule bibi pale Keni, nikaliona jeneza limeletwa. Yaani sasa hivi unaweza ukaona unapambana na msalaba, wamekuja kivingine sasa. Yaani unaweza ukapambana na msalaba, si hatuweki msalaba nini? Ile jeneza likaletwa pap, nikaliangalia. Yule bibi ambaye alifariki wa kwa Mtenga, kwa wale ambao tulienda nao, nafikiri mama Lia Mganda tulikuwa naye. Nilipoangalia ile jeneza nikaona kitu kimeandikwa IHS, kibati fulani kimewekwa IHS, IHS. IHS ni nini? Wao wametudanganya, adui si mwangalifu, kwamba eti ni in his service. Lakini maana yake ni nini? Huyu aliyekufa alikuwa akiabudu miungu mitatu, alikuwa akiabudu Isis, alikuwa akiabudu Horus, alikuwa akiabudu Seth, alikuwa akiabudu nyota, alikuwa akiabudu mwezi, alikuwa akiabudu jua. Kwa hiyo ni mafumbo, lakini mimi sikupata shida kwa sababu wakati alipokufa alikufa amejikabidhi kwa Bwana. Kwa hiyo mimi siwezi kuhangaika na hizo objects, kwa sababu pale kinachotupeleka sisi ni kueneza ujumbe wa neno la Mungu. Huyu alikwisha kufanya mkataba wake na Mungu na alishazikwa. Waweke wasiweke, shauri yao, lakini lazima utoe fundisho. Na hiyo siku sikutoa fundisho hilo, ila nilitoa fundisho lingine ambalo lilionyesha jinsi ambavyo mtu anaenziwa akiwa hai, sio akishakufa unaanza kuja kama kawaida, maua sio vitu vingine vyote. Akasema hapana. Kwa hiyo unakuta huyu hii miungu IHS ni hiyo, kaiangalie vizuri, hata ukigugo sasa hivi unapambana na hiyo kitu. Na ndio maana kuna picha moja nitawaonyesha kesho hapa, ina sura ya mwanaume ambaye amewekewa miale ya jua. Hapo katikati ukiangalia kuna sura ya mwanamke kama anamwangalia kwa juu hivi, alafu kuna nyota ziko hapo. Hiyo ibada ilianza pale. Hiyo ibada baada ya kwenda kama tulivyojifunza jana, ikafika katika mnara, ikafika katika Agano Jipya. Ilivyofika Agano Jipya, wakati wa badiliko la kutoka Babeli ya kale kwenda Babeli ya kiroho sasa, ambayo tumejifunza jana, na Babeli ya kiroho ndio iliyobeba alama ya mnyama.
Wakachukua ile miungu mitatu, kwa sababu Seti ni jua, wakatengeneza sanamu ya jua wakaita Ekaristi. Na ndio maana ukiichunguza ile ni jua typical. Na ukiangalia kile kidude katikati utakuta kuna duara kiasi kwamba ukichukua karai ukaweka hapo chini alafu ukaliangalia jua ili usiumie macho, utaona kile kiduara. Ndio maana ule mkate wanaoula sio mkate kama tunao mega sisi. Hata mitume walikuwa wamegi, ila ule ni mviringo. Ni nini? Ni jua. Huwezi ukaukuta una sura nyingine zaidi ya kuwa mviringo. Katika Agano Jipya wamekuja sasa, wanabadilika kutoka katika mfumo sahihi, wanaingia katika mfumo wa kiroho. Kwa hiyo wanachukua hili jua lililokuwa linaitwa Baali, wanalipa Ekaristi. Wakachukua yule mtoto aliyekuwa amezaliwa ambaye alikuwa anaitwa Tamuzi, wakamuita Yesu Kristo. Wakachukua mwezi uliokuwa unaabudiwa wakauita Ashterot, lakini walipohamia katika Agano Jipya, katika Babeli ya kiroho, wakaita Maria. Kwa hiyo sasa ukihoji unaambiwa sisi hatuabudu hiyo miungu, sisi hapa tunamwabudu Yesu, tunamwabudu Yesu kama mwana, lakini tunamwabudu Yesu katika hostia, lakini pia tunamwabudu Maria mama wa Yesu. Ni mambo ambayo sasa yako Babeli, ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi, ila tunaogopa. Hata ukiambiwa kusema huwezi ukathubutu kusema, lakini unasemea wapi sasa? Na ndio maana tuliamua kuanzisha kila kitu, mpaka hata huduma ya kwenye mitandao. Sasa jana ndio tumejifunza huyu ambaye sasa amebadilika kutoka katika Babeli ya kiroho ya kimwili, amekuwa Babeli ya kiroho, na anayemsaidia ambaye anaitwa mwanamke kahaba. Kama tulivyojifunza kuhusiana na mwanamke wa Ufunuo sura ya 12, ni mama mwenye jua katika kichwa, lakini mwezi uko katika miguu. Jua likiwakilisha Agano Jipya, mwezi ukiwakilisha Agano la Kale, unaakisi toka katika Agano Jipya. Mitume 12 ikiwakilishwa kuwa ana nyota 12 katika nyota 12 katika taji aliyokuwa ameivaa. Hili ni kanisa ambalo Mungu analiita kama malkia, kama mke wake. Linafundisha kweli za neno la Mungu ambalo ni Agano Jipya na Agano la Kale, lakini linatembea katika misingi ile ile ya kabila 12 za Israeli na ile ile ya mitume 12 wa Yesu. Lakini katika misingi inayotembea nalo inanyonyesha Agano la Kale na Agano Jipya. Mama anayetaka mtoto wake apate afya vizuri atamnyonyesha kwa titi la kwanza, alafu atamgeuza kwa titi la pili kama hilo titi halina tatizo. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye anatoka hapo anakuwa ameshiba. Kwa hiyo kanisa hili ni kanisa linalofundisha kweli za Biblia na wanaokuwa humo ndani wameshiba, ndio maana Mungu analiadmire. Lakini hili kanisa lingine ambalo linapatikana Ufunuo sura ya 17 ni kahaba. Unaposoma Ufunuo sura ya 17 utamwona huyu nyoka ana pembe 10. Alafu huyo nyoka ana mwili kama wa dragon mwekundu. Zile pembe 10 zinawakilisha mataifa 10 ya nini? Ya Ulaya, yaliyoanza kutoka wakati ule wa Ufaransa, wapi nakumbuka Heruli, si Vandals na nini ziliondolewa, alafu akabaki Franks na wetu wengine, baadaye yakabadilika hayo majina. Miongoni mwa hizi dola ndio tunapata G7, kwa sababu unapotoa 10 toa 3, sababu iliondolewa Heruli, Vandals na nini na Ostrogoths, unabaki na pembe 7. Zikaja G7. Sasa hivi kuna moja inanyemelea inaitwa G8. Hao ndio sasa wanaofanya mkakati na huyu mnyama Kuhakikisha wanaitengeneza sanamu ya mnyama. Ninasema haya maneno ili kwamba tuweze kuelewa kinachoendelea katika ulimwengu huu tulionao. Sasa ndugu zangu, hebu nisikilize vizuri. Hii kuna kitu kinachoitwa, kwa wale wataalamu nenda kaangalia kitu kinachoitwa Cosmic River Dragon. Ni concept ambayo ilikuwa kabla ya kuandikwa Biblia. Wale watu wa kale walikuwa wanasema kwamba katika milima kule Mashariki ya Kati kulikuwa kuna vilima vingi viko kule. Alafu kwa sababu kulikuwa kuna vilima saba, ni kitu ambacho ni physical kabisa vipo. Kulikuwa kuna vilima saba. Kwa hiyo vile vilima vilikuwa vina chemchemi. Na ile chemchemi ilikuwa ikitengeneza mto. Na ule mto kutoka kule juu ulikuwa ukishuka, ambao baadaye ulikuja kuitwa mto Frati. Yaani unapozungumzia mto Frati umeanzia huko milimani ambao kuna vilima saba. Ukiangalia unaangalia zile peaks saba. Alafu kuna kama kamkia fulani kameshuka. Na hapo kamkia kalikoshuka kamekaa kama nyoka. Na ndio maana unaposema dragon ni joka. Hivi vingine ni vinyoka, lakini unaposema dragon ni joka. Lilikuwa wenyewe walikuwa wanasema lilikuwa linatema cheche. Na hilo joka sasa lilikuwa linafurikisha nchi mara ngapi? Sasa wakati linapofurikisha nchi ni wakati kule juu zimenyesha mvua, si ni milimani. Alafu yale maji yanapokuja yanajaa mpaka yanavuka zile river banks zile. Yanavuka, yanavuka, yanavuka. Yanapovuka yanagharikisha hata wananchi walioko huku pembeni. Kwa hiyo concept ikatembea. Sitaki kuambia vitu vya ndani. Kuna kitu pia inaitwa, ukitaka kusoma hizi habari vizuri, concept nyingi zilizoandikwa kwenye Biblia, wale watu walikuwa wanatembea na concept zilizokuwepo, na kwa sababu walivyokuwa na Mungu, nilisema siku zote anaanzia kwenye ufahamu wako. Alipokuta watu wanaamini kwamba kule kuna hilo dude ambalo huwa linafurikisha, Mungu naye anakuja kumvuvia Yohana, anamuonyesha kitu kile kile ili kuanza na ufahamu wa wale watu. Hawa wanaamini kwamba ule mto unapofurikisha unafurikisha mara mbili. Na Mungu akaja na concept yake ambayo akaja na joka lenye pembe ngapi? Lenye vichwa saba. Na hilo joka sasa baada ya kuibuka kwa pembe ndogo ikang'oa zile pembe tatu, zikabaki zile pembe nyingine ngapi? Saba. Kwa hiyo ndio maana unakuja kuona huyu mama ameketi juu. Ufunuo sura, nitataka usome tu hapo Ufunuo sura ya 17 kuhusiana na huyo mama ameketi juu ya mwili wa hilo joka, lakini ana ride. Ni kana kwamba unavyoendesha pikipiki, si unaketi kwenye kiti afu huku unaendesha, afu joka haliwezi kwenda bila kichwa. Huyu mnyama ameketi kwenye hilo joka, alafu anaendesha nini? Anaendesha vile vichwa. Na sasa kuna hili linaloendelea duniani sasa hivi, unaweza ukaona hizo movement zote zinazoendelea ni kana kwamba anapotoa order mataifa yote yanaelewa. Hata ukiingia kwenye issue ya global climatic change ambayo imekuja siku hizi, ile sijui Laudato Si na vitu vingine niliwahi kufundisha hapa. Sasa unakuta huyu mama huyu ambaye ni kahaba, ambaye ni kanisa, mwenye kiongozi aliyeng'oa, ukifuatilia aliyeng'oa zile pembe tatu ni huyu mama wakati anaibuka. Wakati anapoibuka akang'oa zile pembe, akabaki na wale anaowaongoza. Ndio maana sasa hivi anaongoza. Hakuna rais anayefanyiwa coronation bila kwenda Vatican. Kwa hiyo yeye ameketi juu ya joka na analiongoza. Na anapokuwa analiongoza sasa, wakati mlima katika ile concept ya watu wa kale, mvua zilipokuwa zinanyesha unafurika. Wakati huo ukisoma kitabu cha Ufunuo, anakasirika mara ngapi sasa?
Anapokasirika analeta mafuriko kwenye mto Frati. Watu wanafurikiwa. Alikasirika wakati ule wa miaka 1260. Alipokasirika watakatifu wakakamatwa na kuuawa wakati wa Inquisition. Kukasirika kwake huku ni mvua ilikuwa inanyesha, mafuriko yanatokea, lakini Ufunuo anasema kwamba anafurikisha huku chini. Maana yake ni kwamba anapokasirika anachochea vile vichwa vinaua watakatifu. Ndio maana ukitafuta sio yaliyeua. Nilikwambia kwenye Spanish Inquisition aliyekuwa anaua ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Komada, kwa maagizo ya serikali. Jana tumeambiwa huyu mama huyu anazini na viongozi wa nini, ambazo ndio hizo G7 ambazo zinaenda kuwa G8, ambazo anafanya mawasiliano nao. Mama White akaandika kitabu ambacho tulisoma jana hapa, kile At Dawn with Jesus. Akasema kwamba ana uhusiano usio wa kisheria. Ukimtafuta kwenye sheria umpati. Anafanya kazi behind the curtain, anafanya nyuma ya pazia, na anapofanya nyuma ya pazia unaona wale wanafanya mambo. Sasa Ufunuo sura 17 inahitaji umakini mkubwa. Hapa nimeifanya kwa hali ambayo sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo kama ule mtu ulikuwa ukifurikisha, yeye pia atasababisha huyu joka akasirike. Anapokasirika analeta mafuriko. Kumbuka joka ni shetani, anamtumia huyu mwanamke, lakini pia anawatumia wafalme wa nchi. Kwa sababu gani? Joka alimpa mamlaka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Hivi mnaelewa vizuri? Kwa hiyo huu mto ambao unaitwa ni Cosmic River Dragon ni kivuli cha huyu mnyama ambaye huyu mama ameketi ndani yake. Amefurikisha kwa miaka 1200, na sasa hapa tunakokwenda anakwenda kufurikisha tena. Ndio maana unaona zile movement zinazokwenda ni mara mbili ule mto ulifurikishwa, na hata sasa alifurikisha wakati wa mioyo watakatifu, na hapa tunakokwenda anakwenda kufurikishwa. Ukiambiwa unataka injili laini, mtabarikiwa, amen, amen, unaona wamechoka. Usichoke kwa baraka zinaambatana na kujua nini Mungu anataka ufanye. Haleluya. Mtafute Roho Mtakatifu. Hayo huwezi ukayasema bila Roho Mtakatifu kuongoza. Mtafute Roho Mtakatifu, muombe. Hayo uliweka kwenye box yote yatajibiwa. Sasa hebu nisomee Ufunuo sura 17, alafu Edam naomba tushuke kabisa mpaka pale kwenye recitation. Sitaki leo kuweka watu hapa. Hii chakula tuliyokula inatosha kabisa.
Sura ile ya kwanza fungu la kwanza.
Hebu subiri kwanza kidogo watu wasikilize. 17.
Ufunuo 17 fungu la kwanza, Biblia inasema kwamba akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aliyeketi juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ndiyo. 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 Hebu subiri, wafalme wa nchi wamefanywa nini? Alafu ulevi ni uasherati. Nini maana ya kuzini? Ni kumwacha Mungu na kwenda kutafuta mtu mwingine. Hebu endelea.
Fungu la tatu, akanichukua katika roho,
Anaenda katika roho. Haya tunayoyaongea ni ya rohoni.
akanichukua katika roho hata jangwani, nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Naam. Huyo mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Kwa lugha nyingine, mnyama anaendeshwa na huyu mwanamke. Nilisema unaposoma neno mnyama, anawakilisha utaifa, anawakilisha nchi. Ndio maana Tanzania inajulikana kwa sura ya twiga. Kwa hiyo ameketi juu ya wanyama, ameketi juu ya mnyama mmoja, lakini ana muunganiko wa mataifa mangapi? 7. Kwa hiyo huyu Mwili wake tu una vichwa kule, ambazo hivyo vichwa sasa akishasema fanya hivi vinafurikisha na vinakwenda kwa order. Kwa hiyo she is the super rider. Huyu ni kahaba, kanisa lililoasi. Endelea.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Amejaa majina ya makufuru. Nilisema makufuru kama jinsi tunavyojua ni kufika mahali unachukua nafasi ya Mungu, na hivyo huyu mnyama kama jinsi tunavyojua, tutakuja kuona baadaye, ana vitu vingi ambavyo vinaonyesha kujawa makufuru. Huyu mama huyu anachukua nafasi ya Mungu, anasamehe dhambi mahali ambapo Yesu, unajua kesi kubwa ya Yesu na Wayahudi ni pale Yesu alivyosema kwamba yeye anasamehe dhambi. Akasema huyu ni nani anayemkufuru Mungu mpaka anasema anasamehe dhambi? Lakini kweli hatuendi kuungama dhambi zetu kwa watu, hatuendi. Ni nani aliyeleta huo mwongozo wa kuungama dhambi kwa watu? Wewe ni nani nikwambie dhambi yangu? Kwa sababu Biblia inasema haja zenu zijulikane na Mungu Baba Mwenyezi. Hiyo ni kukufuru. Hebu endelea.
Anaendelea kusema kwamba mwenye kujaa vichwa saba na pembe 10.
Hebu rudia hapo.
Mwenye vichwa saba na pembe 10.
Mwenye vichwa saba na pembe ngapi?
10.
Vichwa saba ni yale mataifa saba. Pembe ni alama ya mamlaka. Hizi nchi zina mamlaka. Unajua mnyama anategemea kupambana kwa kutumia pembe. Zina jeshi, zina nguvu, zina uwezo. Kwa hiyo usije ukatishika hapa kwamba eti unaona zinapigana huku na huku na huku. Wanapokea oda kutoka kwa mama. Ndio maana huyu ukiangalia kuna wakati ameenda Yemen, si mnakumbuka? Akatoka Yemen akaenda, acha sio Emirate, akwenda huko kote. Yaani naposema Yemen tayari nishaweka Waislamu wote hapo. Alipotoka Yemen akaenda United States na akamkabidhi Trump waraka wake wa Laudato Si. Juzi hapo wamefanya mikataba mingine. Ninataka kuja kuupdate lile somo langu siku moja. Nitaka kuupdate siku ya kukesha, nikasema hapana. Nataka nije nikuonyeshe sasa vitu vilivyoendelea baada ya pale tulikokomea. Sasa huyu anafanya hayo mambo yote kwa macho hivi tunaona, lakini hatuelewi. Kwa hiyo anapokuwa na hizo pembe 10 ana uwezo wa kupambana. Kwa hiyo hawa wanaowategemea, hawa wanaowaongoza hao wana nguvu za kimamlaka. Na ndio maana ziko 10. Endelea.
Fungu la 4, Biblia inasema ya kwamba na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Tulisema jana hiyo nguo ya rangi ya zambarau iko hivyo.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Naam. Naam. Kikombe cha dhahabu hata sasa hivi unajua, ukiangalia hata kile kikombe tu cha dhahabu, eti wanachukua zao la mzabibu wanaliweka, wanabadilisha mzabibu kuwa damu ya Yesu, wanabadilisha mkate mezani tu hivi, eti mimi hapa tu hivi ninasema hii ni damu ya Yesu, afu na hapa tunaambiwa amekula damu ya Yesu. Soma Biblia vizuri, ile sio damu ya Yesu. Yesu alisema kuleni huu mzabibu kwa kumbukumbu yangu. Hauwezi ukamshusha kule mbinguni anakofanya huduma ya upatanisho na kutuombea, uje umfungie kwenye hostia au uje umweke kwenye kikombe. Hebu endelea.
kilichojawa na machukizo.
Kimejawa na machukizo kwa sababu kuna ibada ya sanamu inayoendelea hapo, alafu watu badala ya kuelekezwa kwa mkombozi wao anayewaombea kule mbinguni waache dhambi ili kwamba waweze kukubalika, wanaelekezwa hapo kwenye hivyo vikombe ambavyo sasa vimejaa. Na ndio maana hivyo vikombe huwezi ukakuta vina rangi nyingine zaidi ya dhahabu.
Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi,